Huyu baba ni miongoni mwa watu wakuu sana, lakini mambo ambayo ameyapitia na vita ambavyo anavipitia, kama nisema hapa hamwezi kuelewa. Yaani ni kama vile ambavyo watu wanapoona mtu aliye na utajiri mwingi alafu hana ulinzi, hana fence, wanaiba, wanachomoa, wanaharibu, wanafanya hivi. Kiswahili changu kinaeleweka vizuri eh? Kama mtu aliyebeba hazina alafu hana namna ya kuweza kuifunika hazina yake vizuri ili watu wasione, inaonekana dhahiri, alafu mtu mwenye nafasi ya kuchomoa anachomoa, mwenye kuiba anaiba hivyo. Kwa hiyo amefungwa, amefanywa kuwa mtu asiye na kitu. Na hili jambo lipo katika familia. Kuna mambo ambayo yapo ndani ya familia na migogoro inaendelea katika familia yao, na hawataki awe na familia, awe na uzao. Wamemfunga asiwe na watoto. Yaani hawataki au I expand kwenye swala la kuzaa. Sasa ninapowaambia mambo mengine ninyi watu huwa hamuelewi kwamba tunaweza kuwa na watu tunaowaamini lakini wanaweza kuwa tatizo kwenye maisha yetu. Kwa hiyo pamoja na kwamba ana mke lakini hana furaha na mke wake. Na huyu mama ndio mume wake. Ni kweli? Sasa ngoja mama njoo tuambie kwa nini analia. Aje atuambie hapa. Tunataka tu prove kwamba nabii ni nabii au ni nabii feki. Huyu ni mume wako kweli au sio mume?
Mume wangu.
Ni mume wako. Shangilia Roho Mtakatifu kwa makofi. Hivi unapiga makofi? Mwaka mpya unapiga makofi hivi. Ninachokisema mama ni kweli au naongea mambo yangu mwenyewe?
Ni kweli.
Ni kweli.
Ndio.
Swala la uzazi ninalozungumza kwamba hawataki awe na mtoto ni kweli au si kweli?
Ni kweli.
Unathibitisha namna gani?
Nilipata ujauzito ambaye ni mtoto wake wa kwanza.
Mtoto wake wa kwanza ikawaje?
Wa kwanza. Vita vilikuwa ni vikali sana katika mjamzito. Na Mungu akanisaidia nikajifungua kwa operesheni.
Kwa operation.
Nikakaa na mtoto siku 5
Siku 5 mtoto akaa. Na mtoto wake wa, na wewe sio mke wake wa kwanza.
akafa. Ndio.
Amekuwa na wake 1, 2, 3.
Ndio.
Hapo ndo unapiga makofi. Yale mengine ukoona. Na kwa wanawake wote aliokuwa nao hakuna hata mmoja aliyefanikiwa kumzalia mtoto.
Ndio.
Kama upigi makofi mwaka huu Mungu akuone. Huyu baba jamani ni miongoni mwa wanaume matajiri, lakini kuna watu wamechezea maisha yake kuliko kawaida. Baba, nimezungumza habari ya vita iliyoko kwenye familia. Wewe na ndugu zako kuna mgogoro ambao upo chini kwa chini. Sitaki kuibua mambo mengine, nataka niishie tu hapo. Wewe na ndugu zako.
Tuna mgogoro mkubwa sana mpaka nimehama nyumbani, nimeacha nyumbani kwangu.
Hebu rudia tena hiyo kauli. Ngoja kwanza, usiwe kupiga makofi. Ngoja tumsikie aongee vizuri. Sema baba.
Ndugu zangu hawanitaki kabisa, mpaka nimehama nyumbani kwangu. Kuna kila kitu nimehama kwangu na fence na kila kitu nimehama, na magari nilikuwa nayo yote yameisha.
Na magari yote aliyokuwa nayo yote yameisha nyumbani, amekimbia, kila kitu alichonacho amekiacha. Wameacha nyumba kwa sababu ya vita, ndugu hawamtaki. Yaani wamefunga kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, mpaka kwenye uzao. Magari alikuwa nayo yamekufa. Wangapi wanamwamini Mungu wa nyumba ya agano? Aishivyo Mungu ninayesimama mbele zake, nasema baba huyo atakuwa na uzao.
Yaani nilitegemea nione umesimama mahali ulipo na kumshangilia Yesu. Mungu atakurudishia mtoto wako aliyeondoka. Mimi natamka mtoto wa kiume.
Amen.
Ili jina lako liishi.
Amen.
Huyu ni baba wa watoto wengi sasa. Lisilowezekana kwa wanadamu kwa Mungu
inawezekana.
Ninawatangazia familia iliyo kamili hapa. Huu ni mwaka wako wa Mungu kufuta machozi yako.
Amen.
Mshike huyu baba mkono. Unajua kulikuwa na vita kati yako wewe na huyu mama, msingeendelea kuwepo. Baada ya muda fulani there was a separation. Mngeachana. Lakini naufuta huo mpango. Sababu kulikuwa na roho ya mauti ndani ya nyumba yako. Mambo mawili, au kama hamtaachana kwa namna ya kawaida, au mmoja kati yenu aondoke. Hiyo vita ilikuwa ni kubwa mno. Lakini leo ninaibatilisha katika jina la Yesu.